Mmoja akiwa kati ya Abdalla na Hamis, unaweza ukaona umri.
Na
Ngoja tumsikize kwanza Pendo, alafu tuendelee kufanya tathmini.
Sio mbaya. Hivi hivi hivi. Sikiza. Msipige viwipo, sawa eh? Wala msipige nyuma kichogo. Nawatakia mchezo mzuri, touch gloves. Gusanisha gloves.
oh, wote wanaonekana wamechangamka usoni. Natumaini tutapata game nzuri hapa.
Kabisa kabisa kabisa. Yaani hapa
Huenda inaonekana mtu anadondoshwa mapema, si tumalize.
shughuli ipo mapema na kabisa, kwa sababu lakini namuona Khalfan Hamis amevaa anchor protector.
Au unasemaje kaka Patrick?
Sasa sijui kwamba nani Abdul ana anchor protector.
Abdul Hussein. Huo ni udambu udambu sometime ni
Hey, shughuli anayo na wana spidi na mchanganyiko hapa, shughuli inakwenda mapema.
wanaonekana kwanza na speed, sijui ataweza kumudu mapigo hivyo. Na naona ngumi
Hizi spidi hizi kubali pale ya kidevu.
naona narudi kidogo.
Hawa wameamua kuuana hawa.
Ndio inavyotakiwa katika kickboxing. Haina haja kumpoza ndugu yako. Ukishaona umemotea vizuri, basi mwingie umfaidi. Kama unavyoona. Kama unavyoona.
Hizi kila mmoja akitaka asimwachie mwenzake nafasi, na unamuona Abdul Hussein huyu alivaa bukta rangi ya blue, alivaa bukta rangi nyekundu, na Khalfan Hamis ni aliyevaa bukta rangi ya blue,
Hapana, nyekundu. Hamisi. Hiyo ya blue, blue nyeusi.
blue na nyeusi.
Sasa hapo inaonekana hiyo imeteleza, kuna knockdown hapo.
Hey!
Imeteleza kidogo. Wanaonekana kuchangamka.
Na kila hao wanaonekana lazima kuwa kuna tambo nje, kwa sababu usiku wa kupaniana huku,
Lakini ukiangalia kidogo mapigo ya Khalfan yanaonekana kuwa na madhara kidogo. Naona kijana anarudi nyuma kidogo, ameogopa. Kama unavyoona ameweka kwenye kamba, hilo ni kosa na anachanganywa.
na anachanganya kila kitu, amemkata pumzi, kwa sababu naona vile vifuti viwili
Vimemgusa pazuri.
yeah.
Lakini kidogo tuangalie kama aggression
Hao ni vijana kwa kweli wamenionyesha, wananionyesha vitu ambavyo imekubali teke la tumbo lile.
sawa.
Ni vijana ambao wanaonekana wanafanyia hawa, na YouTube pia inahusika, sababu unaona kuna vitu wanajaribu kuvifanya vya kimovie movie,
Vizuri kabisa. Ngoja tuangalie kama wataweza kuvumilia, lakini spidi ni kubwa sana. Kama mtu atadondoshwa katika raundi hii, wanaweza kaenda hadi raundi tatu kwa sababu watachoka. Unajua unapoanza kwa spidi kubwa kama hii, inategemea umetrain vipi.
ndio
Kama ulitrain na cardio nzuri, una cardio nzuri, mavumilivu, endurance ipo na pumzi, unaweza kuvumilia ukamsukuma adui yako kwa vipindi vyote vitatu kwa spidi ile ile, lakini ninavyoona haitoenda hivyo.
kwa sababu kuna kasi fulani imepungua, lakini wote ni wajanja, wanajua kwamba nikiwa karibu nitumie kifuti, nikiwa mbali nitumie teke msukumo.
Na
Na kwa kweli ukimwangalia Khalfan na ukamwangalia Abdul, unaona kuna kitu amekifanya. Mazoezi kweli ameyafanya.
Mazoezi ameyafanya. Upande wa Abduli nachokipenda kwake ni gadi yake haishuki. Anapomsogelea adui yake kidogo naona mikono ipo juu, lakini upande wa Khalfan naona anashuka kidogo, inaonyesha kujiamini. Hiyo inaonyesha amejiamini kwamba anaweza kuvumilia ngumi, labda huenda ngumi za adui yake anaweza kuzivumilia, lakini pia anaonekana ameshambulia sana, kwamba kidogo upande wa Abduli anaogopa kidogo.
Hizi ngumi haya yangu macho tu,
Mambo kweli kweli. Tambo za kuku zimeanza, naona tambo za kuku zimeanza.
kuna jambo linakuja sasa hivi. Kama sio sasa hivi ni mapema raundi ijayo. Kuna jambo hilo linakuja, nimeliona.
Kidogo naliona linasogea, linasogea.
Ni raundi tu imekwisha, lakini jambo lilikuwa linasogea taratibu. Hey, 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 hey.
Mambo hayo baba. Hatari kweli kweli.
Haya, raundi ya kwanza hiyo imekamilika, kila kona ikiwa nataka kuzungumza la kwake, lakini Isaac tumeweza kuangalia, tukiangalia kona ya blue kwake bondia Abdul Khalfan Hamis, unamuonaje?
Imeisha. Naam. Na pande Khalfani Hamisi. Khalfani Hamisi kaanza vizuri, ana nguvu, lakini naona kama ataendelea hivyo, kwa sababu nikiangalia mapigo yake mengi anamyumbisha sana kijana Abdul.
Na
Kama ataendelea kwa speed hiyo hiyo na akawa na accuracy, kwa sababu kuna muda anapiga ngumi zinakuwa hazina precision, unajua hazilengi sehemu inapotakiwa kupiga, lakini ana nguvu ya kumdondosha Abdul. Kwa hiyo akiendelea akipata precision katika ngumi tano nzuri, anaweza akamaliza game round ya pili.
haya wanasema kwamba wachambuzi uzuri wote ni watu ambao ulingo huu wapo ambao wameshawahi kucheza na kuacha, lakini wapo ambao wapo. Sasa tuangalie nini ambacho kinaendelea raundi ya pili baada ya walimu kuwafundisha nani karudi na nini, na zinasukumwa lakini miguu kota kota ndio mingi mno. Sijaona ngumi ambayo inapangwa ili iweze kuleta wanasema kuleta matokeo.
Na ukiangalia vizuri upande wa Khalfani anaonekana kuwa na jebu nzuri na anajua ku maintain reach. Kwa hiyo Abduli ningemshauri kidogo ajaribu kumix, apate combo safi, apige juu apige chini. Aking'ang'ania kucheza ngumi atakuwa anacheza game ya Khalfani na ni makosa katika mchezo.
Na uzuri wao hawa kukumbatiana sio muda mrefu, wanasukumana.
Wanasukumana kidogo tupate ladha ya mchezo. Ladha ya mchezo tuone ngumi zinatua bana. Sio mnashikana shikana hapa, hapana.
Hapana, utamu unapotea.
Hiyo sio sehemu yake. Hatuchezi mziki hapa.
Naam, hii style anaingia nayo
Abdul.
Abduli, naona inaweza ikamletea madhara.
Inaweza kumletea madhara kwa sababu jamaa anayepigana anaonekana kidogo boxing yake amefanyia mazoezi. Khalfani anaonekana boxing yake sio mbaya, ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri kwamba inaweza ikamletea faida kwa sababu ngumi nyingi naona zinamfikia na zina madhara kwa sababu tayari inaonekana Abdul kidogo ana uoga kidogo, ana kama kauoga kama mwingia, unaona anamsubiri jamaa amshambulie yeye kama unavyoona.
Hii kidogo igeuke kuwa MMA. Bado tutafika huko.
Tutafika huko muda, tutafika huko.
Bado tutafika. Style watu wanaziweza. Lakini kinachoangaliwa hapa zaidi ni nani atakuwa mbunifu, kwa sababu anaenda katika kila kitu karibia sawa, isipokuwa kuna kitu ambacho Khalfani hajakiona kwa Abduli na kuna kitu ambacho Abduli hajakiona kwa Khalfani ambacho kingeweza kumsababishia amalize. Na
Nikimwangalia vizuri hapa Abdul kama akitambua hilo swala mapema, asihangaike kumsogelea kumpiga ngumi, aanze kumlainisha taratibu, ampige mateke na ngumi vyote kwa pamoja, kwa sababu nikimwangalia Khalfani idadi ya mateke alorusha hususan low kick ni chache sana. Anajaribu kumshambulia kwa ngumi kwa sababu ni kitu ambacho amekizoea, anaonekana amezoea.
naam, shughuli inazidi kwenda na kweli Abduli ngumi haziwezi zaidi, hata urushaji wake wa ngumi sio mzuri.
Ndio, naam, unavyoona. Na anasukuma ngumi, na ukilinganisha urefu alionao unavyo mkono wake jebu yake ndefu kidogo, naona ana reach nzuri.
Khalfani anasukuma ngumi vizuri kabisa. Naam, ni AFK Kickboxing League kati ya bondia Abdul Hussein dhidi ya Khalfan Hamisi, pambano la tatu kwa siku hii ya leo.
No.
Na anakubali kutengenezwa kabisa na kupiga.
Naona anapigwa, anapokea adhabu na amekaa kwenye kona hapo, ni hatari kweli kweli.
Hii ni kitu cha ajabu. Unakaa
Lakini wamechoka kama nilivyokuambia, raundi ya tatu itakuwa ni shughuli, tutaona drama nyingi sana hapa.
raundi ya tatu itakuwa shughuli.
Mambo hayo.
Kuna mtu anasema anataka jino. Sasa sijui yeye akipanda ulingoni anaweza akafanya hivyo. Raundi ya pili hiyo imekamilika.
Mtu hatatafuna mnofu kesho baba. Hatari kweli kweli.
Raundi ya pili imekamilika. Kila bondia sasa akiwa ameonja ladha ya ngumi za mwenzake. Lakini nini ambacho tumekiona katika raundi ya pili, na hii ndiyo zile highlights ambazo Isaac anatuelezea.
Na ni kama unavyoona hapo kidogo anachokuwa anakosea kidogo Abdul, anacheza game kama nilivyokuambia mwanzoni, anajaribu kucheza game anayocheza Khalfani. Unapokucheza na mtu mwenye boxing skill nzuri na ni kickboxing, jaribu kutumia tekniki nyingine. At least ukimsogelea weka gadi, piga vifuti, piga low kick kidogo, ili kidogo mpunguzie na speed ya kukushambulia. Lakini ukiangalia hapa Abdul anachokiruhusu ni Khalfani kutumia boxing yake na anaruhusu kulalia kona.
Lakini sura Abdul naiona ilivyo sasa hivi, anaonekana amechoka.
Tayari kidogo amechoka. Na ukimwangalia Khalfani kidogo bado mchangamfu usoni. Una kama unavyomwona Khalfani, ile hasira bado imo, unajua? Bado anaendelea kuchemka ndani. Anaona kama anaweza kumudu mchezo mpaka mwisho.
Na Khalfani anaonekana nunda, mtu asiyekata tamaa mapema.
Yani ni wale watu wagumu kwamba itafika hata kama gari imepata pancha, yani. Afe refa afe. Hatari sana.
Khalfani ni huyo mwenye bukta ya blue na nyeusi, Abdul ni huyo mwenye bukta nyekundu.
Naam, naam, naam.
Piga ni kupiga. Hii ni pambano raundi ya mwisho.
Unaona, pambano. Unaona hizo ngumi, unaona hizo, na anapiga pakati nzuri kabisa. Yaani boxing yake mimi sina mashaka nayo. Kama ataendelea kuitumia boxing atamdefeat.
Sasa kukimbia kumeanza. Angekuwa anapiga combination ya ngumi na mateke angemaliza hii mapema. Amemweka vizuri na kila anapompeleka kwenye kamba akiminya anamkata pumzi, lakini refa ameona hiyo kwa sababu amekuwa akimzuia kabisa asitoke.
Amemweka Anamkandamiza, ni makosa katika mchezo. Hizo ni faulu anamchezea.
Haya.
Unaona. Na ukiangalia okay, kama unavyozidi kuendelea, hilo ni kosa analolifanya Abdul, anajaribu kumsogelea, kujaribu kutumia boxing aliyakuwa ana lose katika box.
Na nafikiri alichoambiwa kwamba asimpe nafasi, lakini anavyoingia anaingia kwa kosa kubwa, kwa sababu ninavyoona anavyoingia, kama Khalfani angekuwa na umakini angempiga vifuti muda mrefu sana.
Unaona? Kama unavyoona. Japokuwa watu wamechoka kidogo, atumie vifuti kama hivyo.
Ngumi hizo.
Vifuti amix na ngumi kidogo, italeta ladha nzuri kwa sababu unaona anamshika katika clinch moja safi.
Hivyo vifuti havilandi, kwa hiyo anakuta anachoka kwa sababu gadi ipo. Unapokuwa unapiga vifuti vingi, mtu amekuwekea gadi haina faida.
Ndio.
Unakuwa unatumia nguvu kujichosha. Labda unaweza kumlegeza mikono kwa sababu unampiga katika mikono yake.
Sasa hii ni kama movie za macowboy. Piga kabali na ngumi hapo hapo.
Hatari sana.
Anashambulia pale Abdul.
Kama unavyoona.
Anapiga vifuti lakini bado kuna guard.
Futi
Bado kuna guard.
hizo gadi zinamzuia. Ajaribu kumix kidogo. Hapo anavuta pumzi kidogo. Na ukiangalia kidogo tayari ishaumia kidogo katika sehemu ya mdomo hapo, naona sehemu ya mdomo Hussein, Abdul Hussein kapata uvimbe kidogo.
Abdul.
Naona kesho itakuwa ni tabu sana katika swala zima la kutafuna nyama kidogo. Itakuwa ni hatari.
Hili ndio kosa.
Unaona?
Ukirusha ngumi bila kujua mwisho wake ni nini, ukapiga kota kota, mwili wako wote unakuwa wazi.
Ndio hivyo. Lakini wote wamechoka kama ninavyokuambia hapa mchezo huu unaisha leo kupata KO, si tutapata labda raundi zijazo. Lakini naona hapa tayari hao majogo wetu wamefika kikomo chao.
Hapa shughuli imekwisha, kila mmoja anasubiri kengele.
Na sekunde ni 20 tu mpaka sasa kuelekea ukingo wa mchezo. Naam.
Abduli yeye naona sasa ngumi nzuri imeingia katika uso.
Unaona hizo combination anapiga combination nzuri, yani boxing basic yake, skill zake ni nzuri sana.
Alfani yuko vizuri sana kwenye boxing ukimwangalia.
Alfani ni nzuri. Na unaona Abdul alishaumia, anarudi nyuma. Hiyo ni retaliation tunaita. Kwa hiyo ukishaonesha hiyo, inaonyesha tayari ushashindwa ndani.
Naam. Pambano limekwisha. Round ya tatu imekamilika. AFK Kickboxing League 2021, pambano ya mchujo.
Na.
Ukumbuke kwamba na kukumbusha tena kwamba mwezi wa 6 makundi yale yatapangwa kwa wale waliokuwepo na wanaokuja, lakini unavyoweza kuangalia sasa hivi huyo ni Khalfan akiwa anajiuliza kwamba kwa nini sijamaliza, na Abdul naye akiwa na swala lake.
Na.
Lakini hii ndio raundi ya tatu, unaweza ukaiangalia na unaionaje
Unaona ngumi kama hizo, ngumi safi. Hii round nitampa moja kwa moja Abdul. Hapana, nitampa Khalfani kwa sababu ameonyesha mashambulizi mazuri yenye matokeo.
Khalfan?
Ukiangalia vifuti, angalia hivyo vifuti vyote havifiki popote. Kwa hiyo ni anapoteza nguvu, anatumia nguvu nyingi akiwa akipoteza na hascore. Unaona ngumi kama hizo.
Kuna hapa kati kali sana.
Unaona hizo hapa, hizo hook up, hiyo hapa kati ilikuwa ni safi kabisa. Na ingekuwa na nguvu nzuri ingemdondosha.
Na nadhani unaposema kwenye kickboxing kama unapata uppercut ile unatakiwa ufanye combination nyingine ili uweze kumaliza.
Naam, unajua iko hivi katika mimi napenda sana kucheza Dutch kickboxing.
Ndio nini hiyo?
Katika Dutch kickboxing ni style fulani ambao watu wa Dutch Netherlands kule waliobtain kutoka Thailand, walitrain kule, wakarudi Dutch wakatengeneza style yao. Wao kila combination inapoisha wanapiga teke. Of which kwamba hata kama ikitokea umeweka gadi yako, najua huwezi ukaweka gadi mwili mzima bana. Kwa hiyo nikipiga technique yangu nikapiga kama ni hook nitamalizia na kiki. Hii yani kila combination nitakayopiga nitamalizia na kiki. Hiyo inanisaidia mimi kuscore point nyingi na kumlainisha mtu. Yani inakuwa ni kama fisi.
Okay.
Unajua fisi haui kwanza, anakula pole pole afu utakufa baadaye.
Yeah, tukiwa tunasubiri matokeo, ukumbuke kwamba hii ni AFK Kickboxing League 2021 ikiwa inafanyika mtaa wa Kaunda, Oyster Bay jijini Dar es Salaam. Na bado nafasi zipo kuelekea katika hatua hii ya awali kabisa kabla hawajaenda kwenye makundi, ambapo baada ya hapo sasa tutawaona wababe. Na ukumbuke kwamba unamwona Alfani jicho limevimba mchovu.
Mchovu mkweli kweli, kachoka Abdul, kachoka vibaya.
Yani na inawezekana haoni vizuri.
Nadhani amepokea adhabu sana katika sehemu za uso kidogo, ukimwangalia kavimba kiasi. Unaona ngumi kama hizo ngumi kidogo, hiyo unaona ngumi kama hizo za kichwa hadi zinamyumbisha.
Ndio.
Hiyo inaonyesha jinsi gani. Na japokuwa naye amescore kiasi, lakini nadhani kwa jinsi alivyoscore haitoshi kumpa ushindi kwa mimi ninavyoona.
Naam.
Unaona.
Yeah. Tumsikilize MC Wasiwasi Mwabulambo akitupa matokeo.
African Fighting King Kickboxing League 2021 inasonga mbele na sasa tunayo matokeo tayari ya pambano letu la tatu. Matokeo ni kama ifuatavyo. Judge namba 1, Judge Zamil Mpendu, yeye amescore 27 red corner, 30 blue corner. Judge namba 2, Judge Dan Ephraim, yeye amescore 29 red corner, 28 blue corner. Judge namba 3, Judge Hafidh Kambangwa, yeye amescore 28 red corner na 29 blue corner. Na kwa matokeo hayo basi, mshindi wa pambano hili ni kutokea blue corner, Alfani Khamis.
Naam.
Leo majaji bado wako na mimi.
Na sasa kila
Leo hata wakosei.
Leo hawakosei, wanapita mle mle kabisa.
bondia atapewa zawadi yake kwa kuweza kushiriki.
Hamna makosa yaliyofanyika.
Aliyepiga anasonga mbele, aliyepigwa bye bye.
Jinsi wanavyo score point na jinsi wanavyotoa matokeo yao yanaonyesha kwamba kweli watu wanashindwa au wanashinda, lakini ushindani upo. Kiukweli nilichokipenda kwa Abdul Hussein hajaonyesha kushindwa kwamba ule.
Naam.